Benjamin Mkapa na kualika katika mwendelezo wa taarifa zinazoendelea kwenye sikukuu ya kitaifa ya wananchi Yanga Afrika mwaka 2023 waliichagua leo Julai 22, Jumamosi ya hivi leo hapa Benjamin Mkapa ndipo sikukuu hiyo ya kitaifa inapoendelea. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na Uchebe wa Yanga, shabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambaye tayari amekwisha kuja kwenye eneo la tukio kwenye sikukuu yao wananchi. Bana, vipi Uchebe?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida. Niambie mwanangu, umepotea sana ndugu yangu.
Ah, tupo ndugu yangu.
Baada ya ligi kuisha na wewe ukaishi mbali.
Ah, tunapumzika, si unajua tulikuwa tupo mapumzikoni kama wachezaji wanapopumzika, ligi inapokuwa imeisha na sisi tunapata muda wa kupumzika, kujipanga katika msimu ujao.
Siku nyingine imefika hii hapa, sikukuu kwenu wananchi.
Ndio.
Wewe mwenyewe binafsi unaichukuliaje kwanza wiki ya wananchi kilele chake kama hivi leo na namna ambavyo umejiandaa?
Ah, leo ni siku ya kuenjoy na leo tuseme ni sikukuu ya Tanzania nzima. Sikukuu ya wananchi wote waliokuwepo Tanzania na Dar es Salaam hii na mkoani pia. Tuna enjoy, hilo ni siku yetu, tunakuja kuona vitu vizuri, tunakuja kuona usajili ambao umesajiliwa na klabu bora kabisa duniani, tunakuja kuona wachezaji bora kutoka dunia nyingine, kutoka nchi na mataifa mbalimbali. Leo tunajumuika nao hapa kuwatambulisha katika klabu yetu. Ni siku ya furaha sana kwa upande wetu. Yeah.
Una kipi cha ziada ambacho unaweza ukaizungumzia siku ya wananchi ya msimu huu?
Unasema?
Kipi cha ziada ambacho unadhani kinaweza kikaitofautisha siku ya wananchi ya hivi leo na zile zilizopita?
Unajua siku ya wananchi kwanza kabisa ni msimu bora kwetu kwa sababu tumetoka katika msimu mzuri ambao umepita, tumemaliza vizuri na tuko katika furaha kubwa, na siku ya leo na imani, unajua kama unavyojua klabu ikifanya vizuri basi hata mashabiki pia wanakuwa na mwitiko mkubwa. Kwa hiyo leo natarajia mwitiko mkubwa ndani ya kiwanja hiki cha Benjamin Mkapa, pia furaha ya usajili mpya ambao tunakuja kuona, wachezaji wapya ambao wanakuja kutambulishwa, vitu vingi, surprise nyingi, wasanii ambao watakuja hapa kutusherehesha. Ni siku yetu ya furaha na natumaini tutaona vitu vikubwa zaidi sana. Yeah.
Kipi ambacho una expect wana kukiona hivi leo?
Leo nachotamani kukiona pia ni kwamba tunashinda goli nyingi dhidi ya wapinzani wetu ambao wanacheza nao leo. Ningependa kuona kama tunawapiga hata goli tatu na kuendelea, kwa sababu wapinzani wetu ambao tunaenda kukutana nao walishakutana na watani wakawafunga goli tatu. Kwa hiyo tukiwapiga goli nyingi zaidi alizofunga mtani wetu tutaenjoy zaidi.
Kwa unataka kama kulinganisha hivi.
Yeah, nataka kulinganisha, na pia inapendeza zaidi kama tukishinda kwa goli nyingi zaidi. Maanake tukishinda kwa goli ndogo pia inakuwa ni vizuri kwa sababu tumeshinda, lakini pia tukishinda kwa goli nyingi pia tunakuwa tumemzidi mtani wetu.
Unadhani ni kipimo kiasi gani kwenu dhidi ya Kaizer?
Unajua Kaizer Chiefs ni timu kubwa. Ukiwania wachezaji wake ambao katika klabu yake na jinsi rank yao ilivyo imepanda kimataifa, pia ni klabu bora Afrika. Ukizungumzia klabu bora huwezi kuiacha Kaizer Chiefs. Kwa hiyo ni kipimo kizuri kwa sababu ni klabu kubwa, na Yanga kama unavyojua ni klabu kubwa pia. Wakubwa wanapimana kwa wakubwa wenzake, yeah. Ila watoto wadogo wanapimana kwa wadogo, yeah.
Skudu anasema mara mwisho alipokutana na Kaizer wakati anacheza Marumo alifunga, na leo ana expect, anatamani kwamba pengine angefunga ingekuwa bora zaidi. Kipi ambacho unahisi kwamba unatamani kwenda kukiona kutoka kwa Skudu, mchezaji ambaye ametambulishwa kwa mbwembwe sana hususan jezi anayoivaa
Jezi namba 9 ni jezi namba 6 ni jezi ambayo tuna matumaini nao makubwa sana.
namba 6?
Na ukiangalia ni jezi ambayo katika klabu cha Young Africans ilikuwa jezi ambayo inavaliwa na mtu pendwa pia katika klabu cha Yanga. Hivyo Skudu ameshakuwa ni mtu pendwa pia kwetu. Ukiachana na Fiston Kalala Mayele ambaye anavaa jezi namba 9. Skudu tunampa nafasi, tutakuja kumuona ndani ya kiwanja. Sijawahi kumuona sana, siwezi kumzungumzia kwa ukubwa zaidi, nisiongope alafu ndani ya kiwanja nikaona mambo tofauti. Lakini natarajia kwa sababu viongozi wetu wapo vizuri, benchi la ufundi pia ukiangalia scout wetu wana jicho zuri la kuona wachezaji wa bora kama Fiston Kalala Mayele alifanya vizuri, wakina Faisal pia natumaini naye atafanya bora zaidi kuliko wao. Yeah.
Expectation ya uongozi wakati wanamsajili na kumtambulisha ni soka burudani, ule udambu udambu aliokuwa nao.
Yeah.
Nadhani kitu ambacho kinahitajika sana kwenu ninyi.
Yaani ni kitu ambacho kinahitajika kwa sababu ukiangalia klabu ya Yanga haijapata mtu ambaye anapiga vitu kuachana Bernard Morrison ambaye ni mtaalamu wa mpira, lakini huyu Skudu ni zaidi ya Bernard. Kwa hiyo tunatarajia kuona vitu vingi sana, vitu vya South Africa kama wanavyoelewa mwenyewe. Wa South Wazuru Natal.
Kwa leo nataka kwenda kuona ile soka mapiano.
Yeah. Yeah, soka ama piano, soka Mazuru tunaiona leo ndani hapa.
Bana, shukrani sana, kila la heri.
Shukuru sana kaka.
Poa poa.
Poa poa.
Ni Uchebe, shabiki wa wananchi Yanga Afrika, huyo tukizungumza naye namna ambavyo amejiandaa kwenda kushuhudia mbungi ndani katika dimba la Benjamin Mkapa.